Rais wetu Nyamutio kama mama mwenye napenda sana, be strong, wacha kukua weak. You have become so weak. Hata wakati wa Moi mtu angekoa, wakati wa Uhuru Kenyatta, Raila alikuwa ameleta maandamano mingi, watu walikuwa wanafiatiliwa, wengine inakuwa hivyo, wanaumizwa. Ndio maana akaongoza. Lazima you have to be a man. Eh? Ukiangalia hata hii bili ya finance bill aungeachilia, ungesaini kama mwanaume. Vitu mingi you give up because you are a coward. Kuwa kama mwanaume. Mkalenjin akuangi coward. Uhuru Kenyatta alisimama kama mwanaume. Raila ndiye alikuwa na watu wa maandamano wabaya, wa kurusha mawe, watu wachafu kabisa, wa kuchafua nchi, lakini alikabiliana nao kupitia kwa Matiang'i. Alikabiliana nao kama mwanaume. Wewe umekuwa lenient. Eh, Uhuru Kenyatta haikukuwa kwa katiba. Chief Administrative Secretaries aliwachagua sio more than 21. Eh, sio lazima waende waapply. Hii sio kazi ya kuapply vile wewe uliweka. Unawachagua, wanaenda parliament, wanakuwa vetted, lakini wewe ulipitia njia ingine ati unataka kuonyesha umaarufu. That's very wrong. Mr. President, kama mimi rafiki yako, you have failed yourself. Kaa ngumu. Pia president sio mtu muoga. Watoto vidogo vinakustua. Uko na kila kitu. Hiyo sword ulipewa sio ya kutairisha, ni ya kuitumika. Unastuliwa kidogo, unapeana vimtoto vidogo vinakustua. A commander in chief, pia commander in chief, pia man. Kai. Mimi kama Kazimo nilikula kisu 1977, mwanaume. Kuwa mtu mrefu kama Mkalenjin, kama Moi. Ndio maana hata deputy yako anakudharau. Anaenda unakuwa na press conference hapa kesho ya immediately after 10 minutes ako nayo Mombasa. Sababu he don't respect you. Sababu wewe ni muoga, you are a coward. A coward, Nyamutio. A coward. Be like a man, talk like a man. When you mean to say something, it must be taken serious. If you order this, I've ordered this, it has to be done. Sio kupembeleza. Hata Gachagua, na hii shida yote ilianzia Limuru 3. Gachagua alikuwa ndani, Uhuru Kenyatta akiwa ndani na kina Kioni na wengine wakakupima. You are a coward. Be a man. Na nakwambia, don't rely people kama Monica Juma ati advisors. Hata mimi niko advisor. Vimutu ingine unaweka advisor. Na nimeona malawyers mengi wamesoma lakini akili ndogo, no wisdom. Hata Orengo, hata wengine wakiwa Canada, Toronto, wengine wakiwa US, wengine wakiwa wapi, wengine wakiwa Kenya. Wisdom ni kitu kubwa na masomo. Mr. President, be a president. You are failing yourself. Act tough. Uko na resources yote, maaskari, lakini unakuwa unataka kuprove unafuata katiba. Uhuru Kenyatta hakufuata katiba, ndio maana alisucceed. Wewe ni muoga, you are a coward. You are a coward. Eh? Kama kitu imefanyika mbaya, imefanyika. Order. Eh? Uhuru Kenyatta, watu wengi walikuwa na protest huko, waliuawa. Wengine wakafanywa nini? Ndio maana akaongoza. Lakini wewe ukiwa mtu hivi hivi hivi, muoga, you can't lead. Be strong. The problem is you. You are a coward. Na nakwambia, Mr. President, nimekupenda sana, nimekutetea. Kwa hii maneno yote ni mimi nimekutetea kama mwanaume.
Chukua simu za wale watu wanakutetea and pia amen, ndio unaweza kushinda hii vita. Ukiwa mtu hivi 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 unastuliwa kidogo na vimtoto vidogo na nini, kai kai, hiyo sword ulipewa sio ya kutairisha, use it. Aya Kasimo Kipchumba Choy, I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Mtukufu Rais Nyamutio, our commander in chief of our armed forces, tuko na we have only one president, Ruto. Vile nilisema juzi, hata sisi tuko na watoto ma Gen Z wako na akili. Hamwezi kutuambia, huwezi ambia president vile anaongoza nchi. Wewe ni nani? Mumezoea rais vibaya, mumemzoea. Musione paka simba imenyeshewa udhani ni paka. Saa hii tuma ma-GSU mingi kama 3,000 Jomo Kenyatta International na Nairobi mzima, pamoja na maaskari yetu wa AP na Kenya Police, na kila mtu abebe bunduki, sio incitement na viboko. Hao watoto wachapwe waende kwa mama zao. Kama maisha imekuwa ngumu Nairobi, rudi nyumbani Lisafu mkalime, msituharibie nchi. This is our country. We have one country, Kenya. Hakuna nchi ingine tuko nayo. Hiyo mchezo yenu ya ukumbafu acheni kabisa. You are our kids. Respect our president. Respect our nation. That's all I can say. Don't destroy properties. Ndio mimi nasema. Haya Kasimo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.